Alivyopata ujauzito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakujua kama ana ujauzito mpaka alivyokuja malaika kumwambia innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya, hakika wewe Amina una ujauzito wa kiumbe bora na mbora wa walimwengu wote. Alichoona yeye mama Amina ni ada ya kina mama kila mwezi kupata nini? Hedhi. Lakini baada ya kuingia ujauzito wa mtume, hedhi ilifanya nini? Ilikoma. Hilo anakiri kwamba hakuona, lakini hakujua kwa sababu hakuhisi shida, hakuhisi matatizo, hakuugua, hakuwa na tatizo lolote kutokana na mimba. Alikuwa kama mtu wa kawaida tu mpaka alienda kujifungua.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim ala
Na wewe kwenye tumbo la mama yako hukumsumbua? Usimame leo mbele za watu useme kwamba na Mtume Muhammad si kama sisi tu, mmezidisha sana. Tukuzidishie wewe hujulikani? Mungu kamtaja mtume, kamsifu mtume. Sisi kumsifu mtume hamsifanye hivyo, wewe ni ibilisi. Kwa sababu ibilisi ndiyo kazi yake yeye ni kuziwilia watu kufanya mambo ambayo yameelekezwa na nani? Na Mungu na mtume. Na hata kama imevaa kofia kama mimi, kanzu kama mimi, na naingia msikiti kama mimi, Mungu ameshasema katika maudhataini ile, kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati. Maibilisi wako binadamu
طيب.
na majini wako, lakini majini nani ameshawahi kumuona jini? Hata mwenye jini anayepandisha ameshakuwahi kumuona jini wake? Wenye majini kama mmo mtusaidie. Nani kawahi kumuona besti yake yule? Wewe mwenyewe una jini, hujaliona jini lako, halafu ushindwe kufanya mambo ya kheri, sema bana ni ibilisi bana. Ibilisi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wapo watu na lazima wajichanganye na sisi. Hawezi kuja shaitani wa kibinadamu kutukataza habari za mtume alafu akakaa zake wapi baa. Utakwenda kule baa kumfuata kuzuia habari za mtume? Wala hawezi kuja mkalewa. Lazima aje ashike udhu kama wewe, avae kanzu kama wewe, aswali kama wewe, na hapo hapo anakwambia kutoa sadaka unanufaisha watu. Hapo anakwambia mnamsifia sana mtume, huyo huyo unaiswali naye ndio ibilisi. Kwa hiyo Muislamu, utakapoona kuna mtu anakuja anakwambia habari za mtume kwamba hazifai kusimuliwa, hazifai kutekelezwa, elewa huyo ni ibilisi. Sema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio dawa yake.
min ashaitani rajim.
Unaweza kumkuta anatembea na vilemba na akaonekana anadhihirisha sunna zote, ukamuona wa maana, kumbe ni ibilisi maskini. Hata mtume salikutana naye siku moja mlangoni pale. Mtume siku moja anatoka msikitini, anamkuta ibilisi anataradadi mlangoni, aingie au arudi. Akamuuliza ibilisi laini, mbona nakuona unahangaika hapa, una shida gani? Ya Rasulullah, mimi lengo langu ilikuwa nimfuate yule jamaa anayesali, lakini huyo aliyolala huyo ana maarifa. Sasa nachelea, naweza kwenda nikamvuruga yule huyo akakurupuka hapa akamwambia unakosea. Kwa hiyo maibilisi wanaingia wapi? Msikitini. Na unapanga naye safu na unaswali naye, lakini si kuna watu wengine mara eti mnakwenda maulidini, ikifikia pale wa akhadhaha al-makhadu fawaladatuhu sallallahu alayhi wasallam nuran yatalalahu sana, kwamba ukampata uchungu Bibi Amina na akamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya nuru inafanya nini? Watu wanaposimama pale kwa taadhima, vilisimama vitu wakati anazaliwa Mtume. Mimi na wewe kusimama unakosea nini? Ilidhihiri nuru ikaangaza mpaka kwenye majumba makasri ya Sham. Waliona alfajiri ile, waliona wakajua kwamba leo hii sio siku ya nini ya kawaida.
Nuru ya Mtume. Vitu vilisimama. Anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo hii watu tunasimama, tukishasimama tunasema ya nabii salamun alaika, ewe mtukufu wa daraja, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ya Rasul salamun alaika, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amani iwe juu yako. Ya Habib salamun alaika, ewe kipenzi, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Salawatullahi alaika, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Wallahi unamuona huyo ibilisi anajifanya Muislamu, mtu wa sunna, anainuka, anakaa wapi? Nje. Mkimaliza kiamu na nini, ndo anakuja kufanya nini? Kula wali. Yaani amekuja kwa ajili ya nini? Ya wali. Sasa amefuata nini? Watu mmealikwa kwenye maulidi, maulidi inasomwa, watu wanasimama kiamu, anafanya nini? Anaondoka, hawezi kumsimamia mtume, ana akili sawa. Hasa inapofikia tu watu wakisema, wanasema bana Waislamu bana, kutukanana sio vizuri, kuna kashfa mbaya kuliko anamdhalilisha mtume.
Kumdhalilisha Mtume
Eh? Yeye ana ubora gani kuliko mtume? Ifikie hatua tuambiane kweli.
sana
Eh? Mtume anafika Baitul Muqaddas, Mwenyezi Mungu kwa heshima ya mtume
sallallahu alayhi wasallam.
akawahudhurisha mitume wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, wakajaa msikitini mle, wanamsubiria mheshimiwa yuko njiani anakuja. Kama ilivyo sasa, aje mheshimiwa rais, anaamka asubuhi, ananawa, hajanywa chai, tayari trafiki wako mitaani, watu wameshajazana wapi? Uwanjani, wanamsubiria nani? Mtu ambaye hata mswaki hajafanya nini, hajapiga. Anakuja, waheshimiwa, jamani tusimame, mheshimiwa kaingia. Na hawa watu wa sunna wanaona wafanya nini? Wanasimama, wanapiga nini? Makofi. Rais kaingia. Sasa cheo cha rais na cheo cha mtume ni sawa sawa?
Sio
Tuangaliane vizuri. Kuna watu ambao wapo kwenye ajira zao, kuna watu ambao wapo kwenye ajira zao wanalipwa mishahara, pale wanapoonekana wanakashifu kuhusu Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu anafua nini mitume wa mwanzo na wa mwisho katika Baitul Muqaddas, wanakaa wanamsubiria mheshimiwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anafika pale na eskoti ya malaika, anakanyaga kwenye zulia jekundu, anaongozwa mbele na Jibrilu, nyuma Mikail, malaika wamefanya nini? Wamezunguka. Anaingia msikitini, malaika wote nani wale mitume wote wakaona mazingira pale yameshafanya nini? Yamebadilika. Walipofika tu msikitini, Jibrilu anakimu swala, malaika nani mitume wote wakasimama, mitume wote wakasimama na sifa zao zote, mitume wote wenye sifa zao zote tunaofahamu, wale wazito walikuwepo, lakini wote walikaa kimya, wakasubiria amri inasemaje. Anamaliza ukimu Jibrilu, anamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anampitisha wapi? Mimbar, aswalishe mitume. Kwa nini anaitwa Imamul Anbiya wal Mursalin? Ni tukio hilo. Utakataa kwamba mtume hakuwasalisha manabii na mitume? Mitume kina mzee Ibrahim, kina mzee Adam, kina Nuhu, kina Isa, kina Musa, kina Daudi, kina Harun, kina Saleh, mitume wote unaowajua na usiowajua walikiri mtume akawaswalisha. Baada ya hapo mitume wote wakapelekwa kwenye position zao kumsubiria mheshimiwa anapanda kwenda wapi? Mbinguni. Wameshapelekwa huko, wameshakaa sawa sawa, mbingu zote zimelindwa, ulinzi ule wa sawa sawa, hakiingii kitu wala hakitoki kitu. Waliambiwa kwamba leo hii anapanda khairul bariya Habibullah, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, mbora wa viumbe, leo hii anapanda kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Jibrilu waliokuwa wanamfahamu kila siku wanapanda na kushuka bila ridhaa yao, lakini siku ile kwa ulinzi uliokuwepo ilikuwa inabidi kwanza afika ana nini? Anagonga hodi. Samahani Meja Biundi, nikuulize bwana, samahani bwana. Samahani bwana. Tumezoea tukienda mahala penye makambi ya jeshi kama tuna dharura, unakuta kuna nini?
Kuna geti pale,